Bwana, ninaomba neema yako Bwana, nijalie neema jioni hii ya leo ninapoenda kusikiza neno lako Bwana, si ninaomba neema yako iweze kunitosha Bwana, ukanipe ufunuo, ukanijalie ufunuo wa neno lako, kila neno litakalofundishwa mahali hapa Bwana, ninaomba ya kwamba ukaweze kusema pamoja nami Bwana, nakuhitaji kwenye hali yangu Bwana, nakuhitaji kwenye maisha yangu. Asante Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua kwa wema wako. Asante kutujalia neema, kibali. Tumefika siku nyingine kwa ajili ya utukufu wako. Kila mmoja Bwana na muinua mikononi mwako, utazidi kusema pamoja naye na utazidi kufungua mbingu ikaweze kuzungumza kwa ajili ya maisha yetu. Kila mmoja na mwachilia tu mikononi mwako, utamneemesha. Walio nyumbani, walio mbali, sehemu mbalimbali, tunawaombea wote walio nje ya nchi hii Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako, utazidi kuwabariki na kuwatenda mema. Asante kwa wema na utukufu wako, katika jina la Yesu tunaomba na atakuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa jioni nyingine tena Bwana ametujalia, ametupa kibali na kutusaidia tufike siku kama hii ya leo. Tunazidi kuendelea na somo letu kuhusu ubatizo, na kwenye ubatizo ninaamini ya kwamba kuna mambo mengi yanayoenda kufanyika. Ubatizo, wengi huchanganyikiwa sana. Ukauliza mtu, huu ubatizo ambao tunaenda kubatizwa ni ubatizo upi? Na nilianza kusema ya kwamba huu ni ubatizo wa toba. Kwa hali nyingine, wengi husema ni ubatizo wa Yohana ambao ulikuwa ni wa toba. Maanake andiko linasema alikuwa nyikani au alikuwa jangwani akihubiri na akaambia watu lazima waweze kubatizwa. Katika Biblia tunapoangalia, kuna ubatizo ambao ulifanyika ama tunauita ubatizo wa Musa, na kuna ubatizo wa Yohana, na kuna ubatizo ambao ni wa Yesu. Mza jirani, ushaijua hiyo ufunuo kweli? Unajua watu wanafikiria katika Agano Jipya ndio watu walibatizwa. Na hii mtu wa kawaida hawezi ukaielewa. Na ndio sababu wakati Mungu alipokuwa anakomboa wana wa Israeli, kabla awaondoe na kutenga kule walitoka, mambo walioyafanya, ilibidi aje awatengenezee bahari. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya kawaida tutasema walipita kwenye bahari, lakini huo ulikuwa ubatizo wa Musa. Wale ambao hawajui, huo ni ubatizo wa Musa. Maanake walipovuka kukawa kwingine tena. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu kuna ubatizo wa Yohana ambao ni ubatizo wa toba. Haya maji tunayozamishwa ndani ni ubatizo wa nani? Wa Yohana. Nao ni ubatizo wa toba. Yohana alihubiri kuhusu toba akisema watu wamgeukie Mungu waweze kutubu na kubatizwa. And then kuna ubatizo ambao ni wa mwisho, ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na ubatizo wa Roho Mtakatifu ukiambatana na moto ni ubatizo wa Yesu Kristo. Yeye mwenyewe ndiye ana release the Holy Spirit. Unanielewa vizuri? Roho Mtakatifu haitaachiliwa na mtu. Hapo ikifika mambo ya kubatizwa, ubatizo wa Roho Mtakatifu, hiyo ni ya ingine. Sisi tunafanya ubatizo wa toba. Hiyo ubatizo tunauelewa ni wa nini? Ni wa toba na ondoleo la dhambi. Tukimalizana, chapter yangu nimefunga, ile imebaki ni ya Roho Mtakatifu. Si kuna watu wamebatizwa kwa Roho Mtakatifu? Ndio, kuna watu wamebatizwa lakini hawaelewi. Tulipokuwa tunabatiza wakati ule mwingine, kuna wale walipata double ya maji ya toba, na akiwa pale Roho Mtakatifu pia akashuka huko, akatoka huko na zote. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tulikuwa na ubatizo huo? Si tulikuweko? Amungeligundua kwa sababu sikuwa nafundisha kuhusu hiyo. Ndio sababu ungeona kuna watu waliotoka kwenye maji hawakukuwa ni wao, mpaka wakawekwa pale watulie, walipata damu. Sinaomba wengine nao pia waweze waombe Mungu sana huyu. Nikiingia hii nipate na ingine. Bwana Yesu asifiwe. And I know those people who are baptized in the Holy Spirit, I know you. Wote nawajua. Lakini uzuri hamjijui, nyinyi hamwezi jijua, mimi ndo najua. Wengine nimewafanyia hivi karibuni this year, wengine ni this year. It was this year. This year kwa kanisa hapa ni mmoja ama ni wawili? Ni mmoja na ama wawili. Sio kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna ubatizo aina ngapi? Tatu. So wale ambao hawakukuwa, ninaamini ya kwamba mtu wa Mungu, wale hawakukuwa, nilisema ya kwamba nitaenda kwa haraka. Wale walikuweko wanaielewa, wale wamekuja sasa, itabidi utatumia mbio zaidi kuweza kuelewa. Nilisema ya kwamba baptism is an important practice of Christian faith that uses water. Baptism is an important practice of a Christian faith that uses water. It is a practice that we use water. That is when we baptize you, we use that water. It is a Christian faith. Ni imani, ni kati ya imani. Jambo la pili, this baptism, a person must be dipped into water. Lazima azamishwe ndani ya maji. We call it immersion. Unaingishwa ndani. That is point number 2. The person must be dipped into water. Jambo lingine nikasema ya kwamba baptism is a sacrament observed by most Christian churches. Makanisa yanayohusika na Kristo ndiyo makanisa yanayofuatilia ubatizo. Yale yanaitanishwa na Yesu Kristo, yale yanaamini Yesu ni mwana wa Mungu, alikufa na akafufuka akaenda mbinguni na akarudi, atarudi kutuchukua. It is called a Christian churches, makanisa ya Kikristo. Kwa hivyo not all churches are Christian churches. Bwana Yesu asifiwe. So baptism is a sacrament observed by most Christian churches. Maana ya ubatizo hii ingine nasema ya kwamba it is a sign and a seal Of saving grace. Ni ishara ya wokovu kupitia neema. Is a sign and a seal of a saving grace. Kwa hiyo unapobatizwa, it is a seal inawekwa, chapa inawekwa ya kusema ya kwamba kupitia neema ashabatizwa na amemkiri Yesu. So baptism is a seal by saving grace. So everyone who was baptized by entering that water, being immersed in and coming out, it was a seal to show you are changed. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine nikasema ya kwamba it is a symbol that God has made a sinner clean. Ni ishara ya kuonyesha Mungu amemfanya mtu aliye na dhambi kuwa safi. Ni ishara. Sio mwanadamu anaweza fanya mwanadamu mwingine awe msafi kutokana na dhambi. Mwanadamu hana uwezo. Anayeondoa dhambi ni Mungu. I cannot take away your sin. Mimi pastor sina uwezo wa kukuambia umetenda dhambi, sasa ninaondoa dhambi yako. Sina hiyo uwezo. Hiyo ni Mungu peke yake. And that is why ni hatari sana kuhukumu mtu. Manake wewe una haki. Wewe una haki ya kuambia mtu wewe umetenda dhambi. Wewe ni jaji. Mungu atafanya gani? Hiyo ni ya Mungu. Maandiko yanasema tunachukua nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So baptism, it is a symbol that God has made a sinner clean. Amemfanya mwenye dhambi kuwa safi. Jambo lingine, it is that baptism is a public testimony that the person has received Christ as his savior. Ubatizo ni ushuhuda wa kila mtu aweze kujua umempokea Yesu na yeye ni mwokozi wa maisha yako. Baptism is a public testimony that the person has received Christ as his savior. Umempokea, yeye ni mwokozi wa maisha yako. Tumepata vitu za maana hapo.
Yes.
Kwa hiyo maana ubatizo sio eti kuna mambo yanaashiria unapoenda kubatizwa. And we read, watu wakaulizana, why are we baptizing people? The Bible says John the Baptist was in a wilderness and preached that people should be baptized to show they had repented of their sins and turned to God to be forgiven. God is the only person who forgives sin. Mungu ndiye anayesamehe dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ubatizo, wakati Yohana alibatiza, alipokuwa anabatiza ilikuwa inaonyesha toba ya mtu kuachana na dhambi zake na kumgeukia Mungu na kupokea msamaha. Kwa hiyo ubatizo inaleta msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapotubu dhambi zako na kumgeukia Mungu, naye anakusamehe. Huo ndio ubatizo tunaofanya sasa. Baada ya kuhubiriwa ni kumgeukia Mungu na kutubu dhambi zako, na yeye anakusamehe. So baptism is a sign, is a seal that shows you have made a U-turn. Now you are ready to serve God and your sins have been forgiven. Bwana Yesu asifiwe. So baptism, and also we say, wala wakuwa, you can write Mark chapter 1 verse number 4. That is where we say John the Baptist was in a wilderness to preach and preached that people should be baptized. Lazima watu wabatizwe. Ni lazima, people should. Ni vyema wabatizwe kuonyesha ya kwamba wametubu.
Dhambi zao. Ni ishara ya kuonyesha umekubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna sarakasi nyingine, ni kuonyesha umekubali na umetubu dhambi zako na umemgeukia Mungu kwa ajili ya msamaha, naye Mungu hupeana msamaha. God is a forgiving God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale walifikiria kuingia tu kwa maji ni jambo la kawaida, nazidi kurudia kusema sio jambo la kawaida, ni kutengeneza maisha yako na muumba wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha unaruka mpaka. Kuna mambo uliyokuwa unahusika, sasa unabadilika na kumwendea Mungu ili yeye akusamehe hizo dhambi. Baptism is a spiritual thing, but we use something physical to work in a spiritual realm. Vile unavyobatizwa kuna jambo linaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kuelewa ni kwa nini wakati Yesu aliingia kwenye yale maji, alipoingia na kutoka, sauti ikasikika. Kuna connection ya ubatizo na ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kwamba before Jesus came, John the Baptist preached to the people of Israel. And he told them, you need to repent of your sin and turn to God and be baptized. Jambo la kwanza ni toba na kumrudia Mungu, alafu kubatizwa. Kwa hivyo kuna hatua ambazo kila mpendwa anayepokea neno la Mungu anazipitia. Ndio Yohana akasema ni lazima tutubu hizi dhambi, tumrudie, alafu tubatizwe. Kwa hivyo kuna hatua za ubatizo. Na kutubu dhambi zako ni lazima ujielewe na uweze kuzikiri na kumuuliza Bwana akusamehe. Haupaswi kuja kuniambia mambo ulifanya alafu nakuja kuniambia mimi pastor nisamehe. Hapo hakuna. Hakuna. Hata ukija kwa ofisi. Pastor, nimekuja. Nataka kuokoka. Sasa unisamehe nilipiga jirani kofi. Hiyo sio kazi yangu. Mimi siko hapo. Ni wewe na Mungu wako. And you don't need to come and tell me what you are repenting on. You need to repent it on your own. Kwa sababu yale umeyafanya ni wewe unajua. Si ni kweli? I am not God. You come to me. You repent. No, no, no. It's not my duty. Ni wewe mwenyewe, ukiri mwenyewe, utubu mwenyewe, mwendee Mungu, na dhambi ziondolewe na ubatizwe. Kwa hivyo kuna yale ambayo Yohana alisema, 1, Israel people need to repent. 2, Israel people need to turn to God. 3, after turning to God, you need to be baptized. Kwa hivyo for you to receive your baptism, 1, come out of your sin, change the areas, select yourself, repent yourself, and then turn to God. Tell God, I'm here, ready for you. Umkubali Mungu, umwambie wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mwokozi wa maisha yangu, wewe ndiye uliyeniumba, ninajisalimisha kwako. Alafu kwa maji. Hebu salimia jirani, mwambie jirani, ulipita hizo hatua? Ulipita hizo hatua? Salimia tu jirani, sio adui. Sio adui. Eh? Sio kutoka tu uko na kwa maji pwa a a. Uliza jirani, ulitoka kwa nyumba direct ukienda kwa maji? Ulihubiriwa ukatubu? Ama ndilo uliambiwa rudia hii maneno? Nilikuwa msichana mbaya sana, nilikuwa msichana mbaya sana. Na mwenye anakuambia ni shosho, wewe ni msichana. Juu hujielewi una Yeye anajua ile ubaya ulifanya. Nilizungumza hapa nikasema unatubu mpaka sukari ya mama uliramba.
For you to receive a repentance baptism, one, you need to repent of your sin. Two, you need to turn back to God. Three, you need to be baptized, which means you are serving the demonic world, dark world. You need to change. You don't need to go there. Hakuna vile utaenda kwa mganga unakuja kubatizwa, haiwezekani. Wakati tuliwahi batiza, mtu anaingia kwa maji, anaingia kwa maji, lakini anatoka kama amekauka. Nyinyi hamwezi elewa. Anaingia kwa maji mpaka unamweka anaingia, lakini anatoka amekauka. Mama, nini zinafanyika? Ni binadamu tu na nyama na hivyo tu. Unajua utaniambia basi inawezekanaje? Inawezekana. Hata nguo peke yake haina maji. Haina. Nyinyi hamjawahi. Ni wachache kama mshai, lakini inafanyika. Ushaiona?
Wakasema ametenda dhambi.
Wewe uliona?
Yes, yes, it happens.
It happens. Unajua hii kitu ni mpaka mbingu ikubali. Mbingu ikikataa, imekataliwa. Hii ubatizo hauendi tu sababu ni wewe ujishughulikie. Wewe unafikiri unabatiza mtu kama hiyo, unakaaje kwa hiyo maji? Uso, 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 literally uso hauna maji. Nguo haina maji. Na mumesimama na yeye kwa maji.
Pastor, hata mimi nilipatana naye mama alitoka hivi.
Alitoka amekauka. Yeah.
Alikuwa mama.
Alikuwa mama. Eh? Unajua wale wa saizi hamwezi yaelewa. That's why unaona nachukua nafasi kukufundisha uanze kujielewa. Ubatizo unakubaliwa na mbingu. Na ndio Yesu akasema nimepewa uwezo mbinguni na hapa duniani. Nenda mfanye wanafunzi na muwabatize. Ni tendo la mbingu. Geukia jirani mwambie, inaweza kuwa ni mtoto umekauka siku ya ubatizo. Na unajua chairman atakuwa na picha zake. Unajua tuko na mtu mwingine funny na picha. Mimi sijui utaikuta wapi. Kama tena ataiweka. Na chairman anapenda kama hiyo. Eh? Mama yule utafanyaje huyo mtu? Unaweka ya pili anatoka amekauka. Unaweka ya tatu anatoka amekauka. Mpaka unafukuza toka. Tunafukuzaga, enda. Toka kwenda. Wengine umekata tunachukua maji tunakupiga kwa mgongo. Na uchungu ukipigwa hivyo wewe uchungu. Maana ni hatari sana. Huwezi weka mtu mara tatu kwa maji na anakauka. Hata kama wewe ni pastor. Hizo nguvu zote za kuteremka mtu kwa maji tena arudi anakauka. Unaweka anakuangalia. Unarudi ya tatu bado anakuangalia. Ya nne ya wapi? Toka. Kwenda. Toka. And that is why Jesus said to his disciples, all powers is given unto me in heaven and on earth. Powers were given to Jesus. We are operating under the power of Jesus. Kwa hivyo ubatizo huu unahusisha nguvu za Yesu. It's not something normal. Na ndio kitu ambacho kinahitajika. Ujilinde, ujiangalie, ujichunguze. That's why you are passing through the sermon, the word of God. Na ndio Yesu akasema wafundishe, wahubirie, watubu, wakishamalizana waende kubatizwa. Kwa hivyo kuna mambo mengine wapendwa, kuanzia sasa uanze kuyashughulikia.
Ni kweli. Kama ile ya jana mahali tulimalizia. Wangapi walipona hapo? Tulipona. Unajua narudia tu hii kwa sababu ya wale wamekuja sasa hivi. Leo kuna neema. Jana tulipatikana. Wale tulikuwa jana tulipatikana ama tuliponea? Tulirekebisha. Eh? Bado roho ngumu. Bado roho ngumu. So Jesus gave us authority. And that's why we learned and we saw how he was working. The Bible says he was given authority. One, he was given honor, and he was given sovereignty over all the nations of the world. Alipewa mamlaka, kapewa heshima zake, akapewa nguvu zote, ili binadamu na lugha zote waweze kumtii. So ubatizo hauna ukabila. Ubatizo haubagui taifa. Kila taifa linapaswa kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. So we learn the Son of Man was given authority that was above any other authority. Mamlaka ya ubatizo ni Yesu alipewa, na akasema yote lazima tubatizwe huko. Kabla aje, Mungu mwenyewe akayatenda. Yesu alipokuja akasema nimepewa mamlaka, kwa hivyo yeye ndio akapewa na yeye akapeana. So the Son of Man was given authority that is above any other authority. He was given honor that nobody can have that honor. He was given sovereignty over all nations and the world. Yeye ni mtu ambaye anapaswa kusikizwa na utii kile anasema. Bwana Yesu asifiwe. Tukasoma His eternal ruler. Yeye atatawala sasa na hata ulimwengu unaokuja. Yule ambaye unampokea anatawala saa hizi, alitawala na atatawala. Kwa hivyo unampokea mtu ambaye aliye na uzima wa milele. Ndio akasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima, na mtu haji kwa Baba yangu. Condition ni moja, hawezi access baba yake bila yeye. Na akasema mimi ndio mlango. So we have things you cannot do minus Jesus. In John he said, if you are in me, I in you, my words in you, ask for anything, it shall be done. Na akasema you cannot do anything without me. Unajua wengine wetu kuna mambo yamekwama, lakini kumbe tatizo ni haujamkubali Yesu. Hakuna mtu ataenda kwa baba yake. Alisema pasipo yeye, yeye ndio mlango. Liko lango zini lango la mbinguni, na wote waingia hao watapata nafasi. Yesu ndiye lango hili, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li. So baptism, when you receive Jesus, you have the door. You have the access to God. Unamwendea. Ndio Yesu akawa anasema kwa jina langu mtatoa pepo. Kwa nini Yesu hakusema kwa jina ya baba yangu?
Alisema kwa jina la baba yangu Mungu, katika jina la Mungu. He said, in my name you will lay your hands on the sick and the sick shall be healed. In my name you will chase out demons. In my name you will perform miracle. In my name everything is possible. Sasa uliza jirani, unabishania nini sasa? Nafikiria Yesu ni ndugu yako. Maandiko yanasema Yesu akasema yeye ndio lango. Hakuna mtu ataenda kwa baba yake, hakuna mtu, hata mimi siwezi fika. Na tukasoma tukaona kwamba alipewa mamlaka yote. Sasa mimi sijui kama hii mbao ndio hiyo itanisaidia kuingia mbinguni. Mimi sijasema, nimesema mbao. Sijasema kubeba kinyago ndio kitanisaidia kuingia mbinguni. Mimi Yesu ameniambia ni yeye. Wimbo umeniambia yeye ndio mlango. Kwa hivyo nikimpata nimepata mlango. You receive Jesus, you have the door to heaven. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani, au kujua hiyo maandiko bado wewe? Na ukitaka kujua amepewa kila kitu, tulisoma John chapter 3 verse 35. Ninaenda tu kwa haraka. John chapter 3 verse 35. Wale hawakuwa jana, ninaomba ya kwamba anakili kwa haraka. Nataka uweze kuelewa ya kwamba ni Yesu ana mamlaka. Ubatizo tunaobatiza ni jina lake. It says the Father loves his Son and has put everything into his heart.
John chapter 3 verse 5.
35.
The word says, Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake.
Amempa nini? Lakini Yesu anaposema kwa jina langu, anajua amepewa mamlaka. Baba yake amempatia. Vile mtoto ana mamlaka kwa nyumba yao, hivyo ndio Yesu ana mamlaka, hawezi mtatiza. Yesu ana mamlaka. Na ndio andiko linasema Baba alimpenda, alipompenda akampatia kila kitu. Si hata kwa familia, angalia ule mtoto anapendwa na babake. Akifanya tu ng'e, shika. Ninaumwa, twende hosi. Ukipendwa na baba atakupa kila kitu. Haezi bishana. Si hata sisi wamama tunajuanga tu. Kuna mtoto unapitianga hata mzee akue kichwa ngumu. Kuna ule unapitianga anaenda kufungulia. Alafu kirudi unasema hii ndio ufunguo. Kuna mwingine atakuja aongee hasikizwi. Lakini mwingine akija hata dakika aishi. Ulikuwa unataka nini? Unajua kuna mtoto hata baba hajawahi mwambia shika hiyo kibetu niletee. Lakini kuna yule anaambiwa enda ufungue na uchukue. Uliza jirani, kama hujawahi ruhusiwa na baba yako, kwa hivyo anakujua. Anajua akikuachia tabu. Sio kama ninaongea ukweli. Ukiona baba amekuamini, hakuna kitu atakunyima. Na ndio baba alimwamini Yesu akampatia kila kitu, akamwekea kwa mikono. Na ndio sababu Yesu angetembea akasema, Kwa jina langu mtatoa pepo, mkiomba mnaomba hivi, kubatizwa ni jina langu. Wewe. Na alisikika sababu alikuwa na uwezo. Na siri ni hii, ukimpokea kuna uwezo atakupa. Vile alipewa, na andiko anasema alipewa kila kitu, everything iko kwa mikono yake. That's why akipata wagonjwa hakukuwa na tatizo, mtu amekufa hakukuwa na tatizo, anakutana na kipofu hana tatizo, anakutana na watu wamepagawa hana tatizo, sababu alikuwa na mamlaka na kila kitu. So when you receive Jesus, you have the authority. Una mamlaka. Ukimpokea na umwamini, unapobatizwa na kuinuka, utainuka ukiwa mwingine. Utainuka ukiwa mwingine. Ndio hata pepo ukiniambia sema Yesu, nasema huyo mtu wenu. Na Yesu ni wetu. Huyo mtu wenu. Maana yake inajua hilo jina lina nguvu. Jina, jina nilipendalo jina, Yesu jina tamu, nilipendalo jina. Imba jina, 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 Baba, Baba, jina tamu, nilipenda. Yaani hili jina ni jina linaleta mabadiliko. Wapendwa, wakati utaelewa nguvu za jina la Yesu, hautatatizika. Hauwezi. Vile ulivyo hivyo tu. Ndio ninaomba yeyote anayempokea Yesu, yeyote anayezamishwa, si Baba akupe hiyo neema. Kuna mambo utaamrisha kwa jina la Yesu. Kuna vitu utaangusha kwa jina la Yesu. Kuna milango utafungua kwa jina la Yesu. Kuna maeneo utaingia kwa jina la Yesu. Kuna mambo yatafanyika kwa jina la Yesu. Utakapolitamka mambo inatendeka. So when you receive Jesus, you have power and authority. Baptism is not a joke. It gives you power. It gives you authority. It gives you revelation. Unaelewa. We should not joke with baptism. Jesus has power. He has everything. You receive Jesus, you have everything.
Amen.
And we say John chapter number 13, verse number 3. We say Jesus knew that the Father had given him authority over everything. And he had come from God and will return to God. Yesu alijua amepewa mamlaka na Baba yake juu ya kila kitu. Niulize tu swali, sio tu kwa ubaya. Wewe mzazi wako akienda safari anaambianga nani vitu za kufanya kwa boma? Mko wengi, lakini anaambia nani? Nauliza swali, ukiwa kwenyu mama yako akienda alikuwa anaachia nani mambo ya kufanya? Alafu anamwambia uhakikishe wame na wewe? Ni kumaanisha kuna mahali kuna mahali wewe hauwezi. Eunice, kwako kuna muhwana na huyu, lakini hauwaambiangi wote. Kuna mmoja ukitaka kutoka, hata kama wako wote utamuita umwambie ninaondoka, si ndio? Kwa nini hawaambii wote? Ni kumaanisha kuna mahali unajua, una trust yale mamlaka unawacha, atafanya vile unasema.
Hatabadilika. Unajua hata wewe tuko tu hapa, lakini wewe upewe maji ya kununua, pesa ya kwenda kununua maji kwa mfereji, huwezi pewa. Kama huwezi pewa maji, pesa ya maji ni kumaanisha kuna kasoro mahali. Ukipewa yote, unajua hata wewe tu, wengine hata bwanako hawezi kukupea, hata akwambie so moja ni mitungi 10, hawezi kukupea. Wewe ukiona anatoka job anakuja ndio akupee pesa ya maji. Kasoro ni mambo mawili, aidha ni mchoyo ama wewe unaharibu. So ni afadhali uletange maji kama amekaa, naingisha mtungi anaangalia. Aidha ni mawili, wewe sio mbaya, lakini yeye ni mkono birika, na wewe yeye ni mzuri. Ukiachiwa ya maji lazima mandazi mbili ipite ndani, mbili inapita. Yeye asubuhi amekunywa strungi tupu, wewe unararua mandazi mbili, alafu unarudi unajifanya uko sawa. Unajua pia wababa bwana, zile zinakuliwanga ukiwa kwa kazi, my friend. Ukajua wale wa baba mko hapa, Mungu awasaidie. Ukajua hii. Kwa hivyo ukirudi ukiona unapewa chakula kula, ukiona unakwambia walishiba, usiulize maswali. Wewe ng'ang'ana na hali yako. Achana na wao. Manake kile kisanga kimefanywa asubuhi ukitoka. Kwa sababu uingii jikoni, haujui kile kilisalia, vyombo zilioshwa hazikuoshwa, usiulizane amkuli kwani ni nini, nyamaza wewe. Ndio una watu hawaaminiki. Ndio ukiona mzee anakula nyama yake choma kwanza yake nusu, anakuja na kilo moja, anajua ikifika kwa nyumba yaani hapo nipotea pata, akieleweki vile kitaendeka. So ni ajipange, awapange. Hata mkifanya sarakasi, yeye ako sawa. Na mama wachange mchezo. Ukiona amekuja ametulia, anakwambia nitakula tu gari kidogo, wacha maswali. Wacha maswali, hatulikula wapi? Unataka ujue, jaribu ujue, uone utapasuka kichwa. Utapasuka kichwa wewe. Enda tafuta visirani huko. Unataka ujue chenye alikula. So maandiko yanasema Yesu alijua baba yake amempa mamlaka. Hata kuna mtoto kwa nyumba atajua kuna mamlaka amepewa. Hiyo nyumba atailinda, na mwingine akija anamwambia toa hapa mchezo. Unajua kwa nyumba pia kuna kitoto kingine, hata wengine wanaweza kuja watoke nje wapande kwa kiti akiongei. Mpaka mama anakuuliza, si ungewaambia waende nje? Mama, ningefanya aje na wameingia? Huyu hawezi pewa mamlaka. Yule aliye na mamlaka Anawaambia tokeni muende nje, anawapiga makofi kwenda mcheze nje. Sasa ukikuja usikie mama nani, tulikuja kwa nyumba katufukuza tucheze nje, unajua hapo kuna mamlaka. Pana uliza alikufukuza kwa nini? Kuna mamlaka. Najua mtu aliyepewa mamlaka anailinda Bwana. Yesu alilinda akajua hii ni yetu. Hii mimi nimepewa. Sio uanze kumwambia usifukuze watu kwa nyumba. Wewe. Tulikuja tushike TV tuwatch katuni, akatufukuza. Kwanza mimi alinipiga. Sawa, mimi nikiwa baba, huyo ndio mtu kwa nyumba. Huyo ndio nitatembea na huyo, hata kitu haitashikwa. Hey. Ambia jirani, wewe unajua kuna mamlaka kweli? Yesu akasema ninajua baba yangu amenipa nini? Mamlaka juu ya kila kitu. The Bible kwanza yangu inasema for you have given me authority over everyone. Juu ya kila mtu. Ndio sababu angeongea akasema, ati baba yangu, hamtamuitisha kitu. Lazima mimi. Hata kwa familia yenu unajua, hata dada zako unajua kuna kitu kitaka ule mnaendea, alafu unambembeleza, alafu anatoa ujumbe. Mimi hata kwangu kuna jeshi watatu wanakaanga kamati, alafu ni mmoja, na wanajua akiongea hakuna swali. Hata mzee Soitata kwako tu unajua. Waweke Glo, Salome, Isaya, wote. Sio wote watasikizwa. Hao wengine wataongea ni kama unaota. Lakini mmoja akifanya daddy, eh? Hao wengine unaita na uko kwa simu, wewe umenyamaza, unasikia umenyamaza. Lakini kuna ule anaitana tu, unaikanga chini. Ulikuwa unasema nini? Kwa hiyo ukiona kuna mtu, jua huyo ndo anabeba mamlaka. Huyo ndo atakuwa na mamlaka huko. Kwa hivyo Yesu akasema ninajua nimepewa. Na ndo akasema pia nanyi nimewapea. Na ndio hiyo mamlaka tunatumia. Alitoa pepo. Pepo zinatolewa. Wagonjwa waliponya. Wagonjwa wanapona. Kwa sababu ya hilo jina. Kama nina mamlaka niliyopewa, hata wewe unaweza yapata. Na unajua haya mamlaka yanakuwa transferred. Unaweza gawiwa. Kama nimepewa, hata wewe unaweza pewa. Ndio akaringa akasema, mtu aende kwa baba yangu mpaka apitie kwangu. Aliringa kidogo akaonyesha watu ni mimi niko. Unajua kuna mtoto kwa hii familia anasemanga hapa hamuongei. Ni mimi ninaongea, wengine mnyamaze. Sio kuringa na anaelewa kumbe kuna mahali mamlaka inatoka. Unaona venye hili sanitaka kamoja. Haitaki wawili, kamoja. Ndura. Na mkorebi. Sumanyi. Alafu anarudi kamenyamaza. Tena watu wanaopewa mamlaka waropokaji. Wanatulia tu. Wanangoja wakati ifike waamrishe. Kiherehere hawezi pewa, manake hata kwa jirani ataenda kusema. Sema kwetu ni mimi huongea, mimi ndio baba anapenda. Akienda ni utagongwa ile hujawahi ona. Sema baba anapenda huyu tu, hapendi mimi. Kila kitu ni huyu anaambia tu. Kama sisi watoto wa baba. Unajua labda anaweza mwambia sababu una ujinga. Unajua pia hata mtoto mjinga ambiwangi siri. Basi hata mkiwa wadogo, ukiona kuna katoto baba yako ameshika mkono, hapo ndo anatembea nako.
Wengine wana mrudi huko mfanye hizo kazi na wewe amekushika mkono. Sio ni nini? Anajaribu mahali ataachilia mamlaka, lakini kama ulizubaa mwisho anakuachilia. Wale nafundisha saizi. Hata saizi hapa. Saizi hapa. Hapa. Mnaweza kuwa wengi, lakini mpaka niangalie. Hata kazini mnaweza kuwa wafanya kazi, lakini wewe unaitwa. Naambia ninaondoka, alafu naambiwa hizi kazi zifanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na usiwaambie nimeondoka. Wewe angalia hiyo kazi. Tajiri anakujua, anakupa mamlaka. Hivyo kila mtu hupewa. Hata wewe unapompokea Yesu kuna mamlaka unapewa. Ndio akasema kwa jina langu omba neno lolote. Kuna mamlaka unapewa ya kuitisha. Si sawa? Ama hapo kuna ubaya? Tuko vizuri? Hii hatuwezi maliza. Hata Yesu arudi, injili haiwezi maliza kuhubiriwa. Wale walitangulia walikufa kabla wamalize. So mimi ukingoja nimalize, sitamaliza. Kama Yesu mwenyewe hakumaliza, mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome. Baada ya Yesu kusema amejua amepewa mamlaka, we just want to read Ephesians chapter 1 verse number 20 to 22. Hapo ndo tulikosania jana. Ambia jirani mahali tulikosania tumerudi. Geukia jirani kabla tusome, mwambie hapo tulikosania jana tumefika. So kama uliumia jana, jua sasa unaumia zaidi. Soma vizuri pole pole, pole pole vizuri. Ephesians.
Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 20, neno linasema, alitenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Rudia huo mstari.
20 nasema aliyotenda
Aliyofanya nini?
Aliyotenda
Aliyotenda
katika Kristo alipomfufua katika wafu,
Alipomfufua kutoka kwa wafu,
akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho. Yaani baba yake alipompenda akampa mamlaka. Yesu alipokufa alimfufua huko. Alipomfufua akamchukua kwa ulimwengu wa kiroho, akamweka kwa mkono wa kulia. Kwa hivyo unapompokea Yesu una uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Kuna mambo mengine lazima yafanyike kwa ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Yeye alimweka pale. Sinaomba watu wanaompokea Yesu na waliompokea Yesu, kama hujafika ulimwengu wako wa kiroho, usaidike uweze kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile ninasema niko hapa na ninasema twende Kitui. Wewe unafikiri tunaendaje? Unajua tunaona katika huyu ni shetani. Mwili kwa hapa anaongea mambo ya Kitui. That's why hatueleweki. Sasa mtu kama mtu anielewe. Shosho yako alikufa na hata hukumuona na tunamuongea. Wewe ukipewa roho ya shosho yako alikufa kabla uzaliwe utaongea naye? Si hapo utaanzana naye ushinde wewe. Kwa hiyo saa zingine pia naangalia. Babu yako aliua watu, alinyonga watu. Pastor Kibira amemfikia na alikufa kitambo. Anamuuliza ulifanya nini? Kuna mambo unapopokea Yesu, kuna mambo pia ya kiroho itakuwa inabidi unaenda. Sasa unaweza penda kwenda?
Wangapi tunaweza penda? Na nimeuliza tu vizuri, sikuwa na ubaya. Kwa sababu pia ulimwengu wa kiroho hauwezi enda kimwili. Kuna vile unapaswa kuenda. Uliza jirani, unatamani kuingia hapo? Hiyo ya kiroho. Unatamani uingie? Muuliza, una uhakika unataka uingie? Sijasema ni mbaya, nimesema ni mzuri. Bali inafaa kila mtu aliyempokea Yesu aanze kuwa na understanding na mambo ya kiroho. Hali ya kiroho inafaa uanze kuelewa realm yako inasema nini. Uweze kuenda pale na uone kile kinafanyika alafu narudi. Lakini huwezi enda na macho hii unaiona inakaukanga hivi. Hiyo haiendi. Hii macho imekauka, unafikiri utaenda? Siuende hapo uone venye waganga wanafanya vitu, wewe enda uone. Enda uone kama utatwangwa hapo. Ikabidi apelekwe kwa ulimwengu wa kiroho na akae kwa mkono wa kulia. Nilikuwa mahali wachungaji, Pastor Kwara na waitanga wa Shakahola. So mmoja akaniuliza, nataka unisaidie. Kwa nini watu wanaweza kaa tu hivi alafu unaenda kwa mtu unamsimamisha ama unamwamsha ama unamgusa ama unamwambia kitu na pepo inaanza kutoka ikienda, huwa unaona aje? Sasa akaniuliza, ama umeandika majina mahali unasoma ndio unaendea huyo mtu. Unajua wengine wenu kama sio kuingia kwa ulimwengu wa kiroho singewaweza. Wengine hata hawangepona. Lakini ingine inabidi ninaenda. Nikiona umekaa hapa kichwa ngumu, sawa, nimeacha. So God raised Jesus na akamweka in a heavenly realm. Akamtoa hapa. The Bible says 21, now he is far above. Alipotoka kaburini akafufuka akaenda, baba yake akamweka. Unajua alimpenda, akampa kila kitu. Na Yesu alipokuwa anapaswa kuenda akaachilia, baba yake akakaa na yeye. Mamlaka imeachiliwa. 21 inasema nini?
21 inasema juu sana kuliko ufalme wote
Alimuinua akamweka juu sana. Aha.
na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo,
Na mamlaka na nguvu na usultani, kila jina. Aha.
wala si ulimwenguni humu tu,
Sio hapa peke yake,
bali katika ule ujao pia.
hata ulimwengu unaofanya nini? So alipomweka pale, kuna mambo ambayo alimuinua, akamuinua juu zaidi. Mamlaka yake ikainuliwa, utawala wake ukainuliwa, uongozi wake ukainuliwa, na kwa ajili ya jina lake hakungelikuwa na jina lingine. Na akasema atakuwa mtawala kwa ulimwengu ulioko na ulimwengu nao kuja. Kwa hivyo Baba alimtengeneza mwanawe atakayetutawala. Na ndio akasema atarudi. Alienda na anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani, unajua atarudi? Mwambie huyo mtu namkaribisha, unajua ako na atakaa na wewe. Ambia jirani, kwani umesahau ya jana? Lydia hakukuwa, msaidie. Lydia hakukuwa. Lydia yeye walimalizana. Lydia ni kufanywanga topa. Kuna watu ambapo wanafaa kufanywanga topa. 22 inasema nini?
22 inasema Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Baba alitia nini chini ya miguu ya Yesu? Vitu vyote, hakuna chochote alimzuilia, yote akampa na akaweka chini ya miguu zake.
Akamwekea awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Awe kichwa kwa vitu vyote. Kichwa kwa vitu. Uliza wewe nani kichwa yako wewe? So muulize nani anafaa kusema? Nani anafaa kusema? Ni wewe ama ni Yesu? Maandiko yanasema akawekwa kuwa kichwa. And that is why the Bible says, and God has put all this under the authority of Christ. Kila kitu, it was placed under the authority. Kwa nini jina hili linaheshimiwa? Anasema alimpa heshima. Kwa nini jina hili lina mamlaka? Alimpa mamlaka. Kwa nini jina hili linatajwa? Alikubali litajwe. Kumbe ukipewa mamlaka, hata jina lako linaheshimika. Hata jina lako lina mamlaka. Unajua kuna wengine hapa inafaa tu hata ukipelekwa tu kwa mganga asikie ni nani, anasema woi, huyo hapa. Lakini sababu hutaki kumpokea, linaenda linachukuliwa haraka, leta. Naomba wengine wale wanaobatizwa, hilo jina lisikubalike kwa waganga. Lisikubalike kwa madhabahu ya kweli. Lisikubalike likiwekwa mahali kubaya. Likifika likataliwe. Si yangu ilikataliwa, ndio sababu naipenda. Ndio sababu naikanga tu Kibira. Naika Kibira. Kwa sababu ilikuwa ya babu yangu. Na mimi nilifanyia kazi. Wewe hujafanyia jina ya babu ile ulipewa ya familia kazi. Hujaishughulikia. Ndio sababu hata ikipelekwa wanaita babu ya babu yako anakuja. Kula alipopewa jina peke yake. Na ndio anasema alipewa mamlaka chini ya miguu zake. Kristo akapewa na akaambiwa he has made him over all things for the benefit. So when Christ is the head, you are under. He is expecting benefits from you. Anataka ufanye vitu za faida kwake. Sio ukae hapo. Nipite hapo haraka. Simsema amen nipite.
Amen.
Nimepita. Lakini sinirudi kidogo, mwambie umeelewa faida unaleta kwa mwili wa Kristo. Yeye aliyekwa kichwa akapewa mamlaka na akasema nendeni, which means ukikuja kuna kitu inafaa ufanye. Ndio sababu wanafunzi wake alikuwa anawatuma muende. Endeni huko. Mahali alitaka karamu ifanywe, anawaambia endeni kwa ile kijiji, ingieni pale, kuna nyumba, tengenezeni, tunakuja. Anawaambia endeni pale, mwanapunda yuko, enda mfungue, mumlete. Yesu hakukaa na watu dormant. Uliza wewe unafanya nini church wewe? Huduma gani unafanya? Sawa, acha niache. Acha niache. Acha niache. Tunajua hata mwingine tu anaweza ona tu mama Evelyn ni kiongozi wake. Amekuja pale, amebeba vingine. Na hata unajua hajui huduma. Habari mama yetu nzuri. Bana mwambie mama acha nikusaidie. Do you know? Sio kwa ubaya. Ambia jirani unafaa ulete faida kwa mwili wa Kristo. Leta faida. People should feel what you are doing to the ministry. Unajua wengine inafaa ufanye huduma mpaka isikike unaifanya. Ambia jirani, ukipiga absent, kanisa inajua umepiga absent.
Unajua kuna mtu hata akikosa church haijulikani. Kuna mtu hata apotee mwezi mzima, hata apotee ushirika, hakuna mtu anaulizana nako. Lakini kuna mwingine achelewe. Kwani ako wapi leo amechelewa? Hebu uliza jirani, kwa ushirika wako ukikosa kuenda kunajulikanango lipiga absent. Na hapa kwa church ukikosa, church mzima itajua, hata wasipoambiwa wanajua. Wasipoambiwa wanajua kuna mtu hayuko. Lakini wewe hebu kosekana, hakuna mtu anauliza. Hata jirani yako peke yake hata kuuliza hukuenda kanisa. Hana haja, manake hata jirani hajali. After all anakuambia hata umefanya vizuri leo tushinde na wewe hapa. Manake there is no benefit. Mpaka ameona hata ni vizuri wewe una waste time kwenda church. Tukae. Alafu juu ni Sunday alinunua mrenda unamsaidia kunyola. Kudondoa hapa. Alafu wewe unafurahia. The Bible says, therefore God elevated him to the highest place of honor. Wakati unampokea Yesu na kufundisha, unapompokea kuna vitu unazipata.
Amen.
Heshima unaipata, kuongoza utapata, kutawala utatawala.
Amen. Amen. Amen.
Ukiwa na Yesu, hizo nguvu hata wewe unazipata.
Amen.
Philippians 2 verse number 9 to 10 inasema, therefore God elevated him to the place of highest of honor and gave him the name above all other name. Baada ya haya yote, Bwana akamuinua na akampatia jina zaidi ya majina yote. So there is power in the name of Jesus. When you receive Jesus, you receive power.
Amen.
You receive Jesus, you receive honor.
Amen.
You receive Jesus, you receive authority.
Amen.
That's why kuna vitu utavinena, utavikemea kwa jina la Yesu. Manake kuna mamlaka zitaondoka. Uliza jirani, hata panya ya kwako inaweza hepa. Unajua kuna watu hata ukifukuza panya, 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 inafungua macho na kuangalia. When you receive Jesus, you have the authority. Pendo ambaye unabatizwa, amini ya kwamba mlilie Bwana, nitakapobatizwa naomba niinuke na mamlaka, nitoke kwa maji na mamlaka. Nimeingia kama sijaheshimika, nitoke na heshima. When you receive Jesus, you receive authority.
Amen.
Umepata? Vile chibale mmaru. Toa vitu kwa masikio usikie vizuri.
Philippians chapter 2 verse 9, neno linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile,
Akamkarimia nini? Jina.
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Lipitalo nini? Alipoinuliwa jina likabadilishwa, na hakuna jina lingine lingekuja juu ya hilo jina. Na ndio akasema mnapobatiza lazima mlitumie. Jina la Yesu lina uwezo. Jina la Yesu lina mamlaka. Ubatizo tunaobatiza, na ndio sababu tunasema na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, lazima tuitumie. Na ndio sababu tunaposema Roho Mtakatifu wawe, ikiwezekana piga nduru kwa maji, ruka juu.
Kama haiwezekani, wewe ni jeuri, kauka uweke makofi kwa maji wewe. The Bible says, after being placed on a highest honor, he gave him the name above all other names. And that is the name we are baptizing you with.
Amen.
Hilo ndio jina tunakubatiza nalo, jina la Yesu. Paulo walipobatiza, wakina mitume walipobatiza, walipenda hilo jina. Kwa hivyo unapompokea, unapokea jina lililo na nguvu.
Amen.
Kuna watu wanasema, unasikia anasema aliomba na akataja jina fulani, hatutaki hilo jina. Ukilitaja sababu uko connected, linaanza kufanya kazi. Wengine wetu inafaa utembee ukijua hilo jina lina nguvu. Na ndio akapewa jina lipitalo majina yote. Ambia jirani, hiyo jina imepita hata jina ya babu yako. Alijivuna na hiyo, lakini hiyo imeshinda. Na ndio sababu akileta kisirani anakuja na yake, na mimi nasema katika jina la Yesu. Haya, hapana, wacha niende. Tena inasema that at the name of Jesus every knee shall bow in heaven and on earth under the earth. Jina ambalo mbingu lazima goti lipigwe, duniani lazima goti lipigwe, chini lazima goti lipigwe. Hata mapepo kule chini yanaheshimu hilo jina. Ulimwengu wa sasa unaheshimu, mbingu inaheshimu. Na ndio huyo mtu unampokea. Unapokea Yesu anaheshimiwa, mbingu anaheshimiwa, duniani anainamiwa, chini yao anainamiwa. Kwa hivyo kama anainamiwa, umepata kitu kilicho cha dhamana, umepata nguvu za dhamana, umepata mamlaka ya dhamana ambayo hata mapepo yakisikia yanainama. The name of Jesus, every knee shall bow in heaven. Kumbe hata malaika wanainamia. Kila kitu kilicho mbinguni kinainamia jina. On earth, hapa tunaishi, hilo jina linainamiwa. Uliza jirani, we ni kichwa ngumu. Kama malaika wanainamia jina, we ni nani? Hebu geukia jirani mwambie, na hiyo kichwa yako ngumu. Wewe ni malaika, wewe umeshinda malaika. Eh? Kanisani, lakini mbingu anainamiwa. Mbingu magoti yanapigwa. Duniani likitajwa magoti yanapigwa. Uliza jirani, na wewe? So mwangalie, tumwambie jirani tumemaliza, hakuna shida, tunamaliza tunaenda. Mwambie ushaipiga magoti kwa ajili ya hiyo jina. Eh? Inaenda chini kwa ajili ya hilo jina. Alafu maandiko inasema, and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord, and to the glory of God the Father. Jina litatajwa, kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana, na utukufu wa Baba yake ambaye ni Mungu. Kwa hivyo inapaswa jina kukiri Yesu ni Bwana. Ukikiri kuna mamlaka. Ambia jirani, umepata? Twende home. Twende home. Na ndio sababu Yesu akasema katika Matthew 28 verse number 19, go ye therefore, teach all the nation, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Kuna nguvu ndani ya hilo jina. Unapozamishwa linatajwa, kuna mamlaka yanashuka, kuna kitu kinafanyika. Ulimwengu wa kiroho inajua kuna mtu anazamishwa, maanake jina limetajwa. Na ndio Yesu akasema, therefore go and teach all the nation, baptizing them in the name. Lazima jina litumike.
Vile jina lako linatumika, hata la Yesu linatumika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio akasema batize katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. And that is why kuna ubatizo wa maji. Mungu alitangulia kubatiza Waisraeli. Sasa hiyo ndio ubatizo wa kwanza. Ubatizo wa pili ndio huo wa Yohana, ambaye tunatumia jina hilo. Ubatizo wa tatu ndio huo wa Yesu, wa Roho Mtakatifu. Sasa unatamani kuogelea huko ndani? Ndani ya Roho uogelee tu. Yaani uogelee. Baada ya kubatizwa uogelee. Na ninaamini Jumapili ndio inafaa watu waoge huko. Waletwe waoge ndani. Tukimaliza ni kuoga. Mwenye kuogesha hiyo ingine akuje. Mwenye kuogesha ingine. Wangapi tukitamani? Hata kama ulibatizwa, unajua bado ulikauka, hiyo inaweza kuja uogeshwe. Uliza jirani, kuoga sio shida, utaoga tena tu. Kwa sababu hapa network ikishika ni kila mtu, hata ukue kichwa ngumu utajikuta. Kwa hivyo Yesu akasema tunapobatiza, baptize them, wabatize hao watu kwa jina la Baba, wabatize kwa jina la Mwana, wabatize kwa jina la Roho Mtakatifu. Na ndio sababu Yesu alipokuja akienda akasema, nimewaachia Roho Mtakatifu. The Spirit is the one who is ruling now, because Jesus is with the Father. Na wote wako connected. Naamini watu watajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Uza jirani, si Roho Mtakatifu ni mzuri, unampenda? Tuna meza ya Bwana, kwa hivyo ni tamu sana. Sikule nyumbani. Sikule nyumbani. Wale wanatorokanga. Kuna watu tulikuwa tunapeana walifurahia wapati. Raundi hii mmepatikana. Mmepatikana. Mtafuana balevi kabisa. Luke chapter 24 verse 47. Luke 24 verse 47. Kizungu inasema, and it was also written that this message will be proclaimed in the authority of his name to all the nations, beginning in Jerusalem. There is forgiveness of sin for all who repent. Harakisha.
Luka Mtakatifu 24:47 inasema, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi.
Mataifa gani? Kwa jina la nani? Every gospel you preach, it has to have the name of Jesus. Mataifa yote tutahubiri hilo jina. Aha. Beginning in Jerusalem.
Kuanzia tangu Yerusalemu.
Aha.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Nyinyi ndio? Ambia jirani unaenda Western. Mwangalie vizuri, mwambie unaenda Western. Yesu anaenda kuhubiriwa. Na wewe ndio shahidi. Uliza jirani, usipoenda shahidi ako wapi? Kuhakikisha Yesu amehubiriwa ako wapi? Niko pale ninahubiri, wewe unasahidi unasema na ndio Yesu anaponya. Nahubiri unasema Yesu anaona, unasema yeye anafungua. Yesu anaweza. Andiko linasema kwa hili jina na mamlaka injili itahubiriwa. Na ndio sababu tunahubiri Yesu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na unapohubiri, hapo ndipo ondoleo la dhambi ama msamaha wa dhambi unapatikana.
Kumbe msamaha unapatikana kwa hilo jina. Ukihubiriwa dhambi zinaondolewa. Simubola. Naona mahali mnaelekea. Nawaona pole pole. Si ndio Elizabeth? Aniache majina. Si ndio Asnet, tuko sawa? Ni baridi Asnet. Asnet. Sawa. Na nilikuwa nasoma maandiko. Nasoma huu mstari. Tumalizie hapa. Sina maneno wapendwa, Mungu anawapenda. Yesu anawapenda. Alipewa mamlaka, alipewa uwezo na ataongoza kuanzia sasa. Tuko sawa? Juu tunaenda saa 2:05 tunaenda. Soma Acts, Matendo ya Mitume 1:8.
Matendo ya Mitume 1:8 nasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mungu abariki andiko.
Ukishabatizwa, Yesu akasema mkishabatizwa Roho akishashuka juu yenu mtakuwa mashahidi. Kwa hivyo kila mtu anayempokea Yesu, anayebatizwa na kujazwa na Roho Mtakatifu, your duty is to witness. Enda uwe shahidi. Kwa hivyo hakuna kukaa kitako kanisani. Wale mnabatizwa mtaenda uinjilisti, na kila mtu ulete mmoja atakayebatizwa. Amen. Kimeumana. Salomo, hilo nitafutie boy mlevi uniletee abatizwe. Hey, si kijana mlevi huko. Wewe una best yako lakini anavuta hiyo kitu. Sio ndo unamwambia yeye twende church leo pasi ametuita. Hey. Jirani mlevi umlete. Mwambie jirani hujampokea Roho Mtakatifu bure. Lazima uende ufanye kazi. Kwa hivyo wale hawajajazwa Roho Mtakatifu, make sure after baptism, kabla service iishe, ukue umemfikia. Na wale hamtamfikia, macho nitakuwa nawaangalia, ile nitakufanya. Akishuka uhakikisha amekufikia. Kosa atashuka, najua atashuka. Najua atashuka. Najua upende usipende, atashuka. Wale watapiga nduru mtapiga. Wale mtacheka mtacheka. Wale utasikia tu dance utadance tu. Wale utasikia ukae chini uzunguke kama taya, ni utazunguka tu, watakutolea kiti. Maanake sio pepo utawachwa. Muulize jirani, uko tayari kujaa? Muulize uko tayari kujazwa? Maanake Jumapili ni watu wajazwe na Roho Mtakatifu. Jumapili walevi wa Roho, hiyo siku walevi, na ikiwezekana wengine kwa nyumba zenu mtaingia mkilewa Roho Mtakatifu. Haya, utasikia. Utasikia ni uchawi imeachiliwa leo. Kwa hivyo baada ya ubatizo unapaswa kujazwa. Lazima ubatizo wa Roho Mtakatifu unapaswa, manake una hilo jina lina uwezo. Roho Mtakatifu yupaswa kushuka. Na Roho Mtakatifu akishuka sio lazima yeye anajua venye anaingia kwako. Ndio hapa siambiagi mtu. Sijui kama tushaienda. Nilienda mahali niliona shida. Lakini nilikuwa pastor nikahubiri nikanyamaza.
Nikasikia haya, watu waongee kwa ndimi. Nikasikiza, huyu akaongea, huyu akaongea, mimi niko katikati, naangalia huyu wa mbele. So ile sentence huyu anasema ndio hii sentence huyu anaongea. Sasa tena huyu ameiongea na zote zinaendea pamoja. Kunaendaje huku? Ukisikiza huko nyuma unaisikia hiyo. Lakini maandiko ikaniambia hao watu walipojazwa kila mtu aliongea lugha yake. Wale ambao mimi nikijipata nimeenda, unaanza kuiga. My friend, utaenda mahali utaiga na ujui nasema nini. Na kajamaa kaamuke. Jamaa ulizo, umenitafutia nini? Umeniita, nimekuja. Mwingine ameenda mkutano, rafiki yako alienda mkutano mahali. Niliona amehubiri. We, tulikuwa na nani matanga? Si mlisikia mahali nyinyi hamkusikia nikiuliza ile gari ingebeba watu ilienda wapi? Jamaa walienda. Pasokwa. Wale walienda wanaimba muziki. Silali usiku. Niombe. Huyo jamaa aliomba hiyo gari. Hajalala mpaka sasa hivi halali. Huyo pastor aliomba hiyo gari. Sasa wakakataa hawakubeba. Nyamaza, nyamaza. Alali. Tangu atoke huko. Alali. Usiku alali, mchana alali. Tumbo ndio hiyo. Sasa ananiambia niombee. Sasa nikataka kuuliza, na ulikuwa na bishop? Usiingiage mahali ujezi. Nazungumzia tu mtu.
Ulimkatia ukali.
Eh?
Ulimkatia ukali.
Ah, mama Sera nyamaza. Tulikuwa tunakula wote. Sisi wote tulikula ugali. Ah, lakini mimi sikukula. Haya kusema ukweli sikukula. Mimi niliokota chapati tu mbili Pastor Bwana. Kuzimaliza ilikuwa tabu. Nilikuwa nakula nasema Mungu nisaidie. Nikamaliza nikatoka kwa mlango pole pole na simu. Nikarudi Sera amemaliza kukula. Tena nilirudi nikinawa. Tena nikatoka nje. Wakabeba mizigo. Nikatoka nje. Hii jina ni mzuri. Nilikuwa huko nje mama. Nilikuwa nasema Mungu saidia wapendwa tulikuja nayo. Ninazunguka nasema Mungu kumbuka Eunice ako pale amekula ugali. Mungu kumbuka mama Sera ako pale. Kumbuka Morini Njairo Mungu ako pale. Hebu kumbuka Kasiva ako pale Mungu wangu. Huku tumekuja tumesimama na huyu ndo dada tuna ubaya. Waliniambia nisikuje na nimekuja matanga. Mungu nisaidie. Ama ndio unafikiri nimekaa kwa uwanja bure. Sikukaa kwa uwanja bure. Na ndio sababu nikawaambia, nikamwambia twende huko haraka. Twende kuomba. Nilikuwa nawasaidia muwe na amani mkikuja. Nyinyi hamkuona kile kilikuwa pale. Nyinyi mlikuwa tu kwa ibada. Hiyo. Lakini bado nangoja Jumapili. Mpaka ripoti ikuje kwa ofisi. Mpaka ripoti ipokelewe.
Mtu ashtakiwe.
Uliona nilikuja nikakaa kwa fence. Mary anatafuta pastor na pastor ako kwa fence. Sasa ule niona ni huyu. Nilikuwa kwa fence. Na ako busy na kasimu. Na hata watu hawajui ni nani ako huko. Mimi nilikuwa nao vijana sana. Nilikuwa nao vizuri tu. Pastor alikuwa huko. Na bishop alikuwa huko. Mimi mtu wa mkono. Ilikuwa dunia yangu. So mkiendanga na mimi mahali mwachake kunitaja taja, mnanyamazanga mnaangalilia na macho. Lakini nimeshukuru, nilingoja Monday, nimengoja Tuesday, nimengoja Wednesday, nimengoja Thursday, nikasikia watu wetu wako salama. Nikaambia Mungu asante, manake ulipigana na umewatetea. Kwa hiyo ukikubali kumpokea Yesu kuna nguvu unapata. Hautakuwa na tatizo kuamrisha. Hautakuwa na tatizo kukemea. Hautakuwa na tatizo kuvunja nguvu za giza. That's why nasema unapompokea Yesu una kila kitu. Sijui nini mpaka. Wewe ni kila kitu kwangu. Wewe ni kila kitu. Yaani ukiwa na Yesu una kila kitu. Mamlaka uko nayo, nguvu uko nazo, roho uko nayo. Kwa hivyo hakuna kile kitakulemea. Naomba kanisa la Bwana, Bwana awainue. Ya kwamba mamlaka mtembee nayo. Mkienda mahali mnatembea kwa yale mamlaka. Ukifika mahali unasema katika jina la Yesu, ninajua mitego imewekwa. Katika jina la Yesu mitego iteguliwe, ninapita nikienda. Katika jina la Yesu wachawi wananingoja, lakini leo ninafunga njia zao, nitapita na kurudi bila kuonekana na wao. Unapobatizwa unavaa mwili mwingine. Maandiko yanasema ya kale yameisha, sasa ni mapya. Kuna watu wanainuka upya. Kuna watu wanainuliwa upya. Wanapobatizwa wanainuliwa upya. Waliobatizwa mtaongezewa nguvu na mtafanywa kuwa upya. Jina la Baba litukuzwe. Tuinuke kwa miguu yetu. Itegemea worship as we thank God. Taka kila mtu amshukuru Bwana. Mwambie Bwana, asante kwa jina hili. Natamani hizi nguvu. Natamani kupata hizi nguvu. Natamani nguvu hizi zinitawale leo. Natamani hili jina linitetee. Natamani hili jina linipiganie.